Katika press conference yetu ya leo, na tuna ajenda zetu kubwa mbili za kuweza kuzungumza katika siku ya leo. Na cha kwanza ni kama ambavyo ndugu yangu Bwana Tena alivyokuwa ameongea jana kuhusiana na siku au wiki la mwananchi, kwamba tunao furaha kubwa sana leo kuweza kuwafahamisha Watanzania, wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga kwamba tarehe maalum ya siku ya wananchi leo hii tungependa waweze kuifahamu. Na tumepanga kwamba siku ya mwananchi itakuwa ni siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2019, na siku hiyo itafanyika shughuli maalum kwa ajili ya shughuli mbalimbali za klabu ya Yanga. Kwa hiyo tutaanza rasmi tarehe 28 mwezi wa 7 kuwa na wiki la mwananchi. Kwa hiyo katika wiki la mwananchi tutakuwa na shughuli mbalimbali za kijamii ambazo klabu ya Yanga itazifanya kwa nchi nzima kupitia matawi, kupitia magrupu ya WhatsApp na kupitia kwa wadau wengine ambao tutakuwa tunafanya nao kazi kwa pamoja. Kwa kutakuwa kuna maeneo mbalimbali ambayo tutafanya nayo kazi, kama kupita kwenye makundi mbalimbali ya kijamii ambayo tunaona kwamba yalikuwa yanahitaji msaada, kwenda kwenye taasisi mbalimbali kufanya usafi, masuala ya kimazingira, hali kadhalika na masuala ya upandaji wa miti, masuala ya kuweza pia kuweza kuzungukia maeneo ya Zanzibar, kukutana na wenzetu na kubadilishana mawazo. Haya yote yatakuwa yanafanyika katika wiki la mwananchi. Kwa maana hiyo ni kwamba tutashirikiana na matawi yetu pamoja na viongozi wa matawi na mikoa wa klabu ya Yanga kuhakikisha kwamba ratiba ambayo tunawapelekea inakwenda kuwapa maelekezo ni jinsi gani na vitu gani ambavyo wanategemea kuvifanya. Na kama nilivyozungumza jana, tutakuwa na kikao na matawi. Kwa hiyo itakuwa ni mojawapo ya sisi kuweza kutoa majukumu maalum ya kwamba ni vitu gani ambavyo vinatakiwa kuweza vikafanyika. Kwa wale ambao mnafuatilia kwa karibu, ni kwamba hii ni mojawapo ya historia ambayo klabu ya Yanga inataka kuifanya kuweza kuwa na tamasha kubwa la wiki la mwananchi ambalo kilele chake kama nilivyosema kitafanyika siku ya tarehe 4 mwezi wa 8. Na kama ninavyosema kauli mbiu yetu ya kwamba tunataka tukusanye kijiji. Kwa maana hiyo ni kwamba siku ya tarehe 4 shughuli zote zitaishia pale katika uwanja wetu wa Taifa, ambapo shughuli mbalimbali zitaanza kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na shughuli hii itapambishwa na mambo mbalimbali. Mojawapo ilikuwa ni kuweza kutambulisha wachezaji wetu ambao tumewasajili na wale ambao wa zamani tunaendelea kuwa nao, ili kile kikosi kiweze kufahamika kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wana kiu kubwa ya kutaka kuweza kuwajua wachezaji wao, uchezaji wao, performance zao, baada ya kuwa na usajili ambao naweza nikasema kwamba ni usajili mojawapo ambao ni mzuri katika kipindi cha muda mrefu ambao umewahi kutokea. Lakini la pili pia ni kwa wapenzi wa Yanga kuweza kutambuana. Tumekuwa tukionana kwa aidha labda kwa kupigiana simu au kwa kuonana kwenye mitandao ya kijamii, lakini itakuwa ni fursa kubwa kwa mashabiki wa klabu ya Yanga kuweza kukutana kwa pamoja na kuweza kutambuana na kufahamiana nani ni nani na yuko wapi. Lakini lingine ni kuweza kutengeneza historia ambapo kwamba klabu ya Yanga kwa kipindi cha muda mrefu sana hatujaweza kukutana kwa pamoja na tukasherehekea kwa pamoja. Kwa hiyo itakuwa ni wakati mzuri sana wa kuweza kufanya jambo hilo. Lakini sambamba na hilo, tunategemea pia kuwa na mechi katika siku hiyo ya kuhitimisha wiki la mwananchi, ambayo itakuwa ni siku ya mwananchi ambayo ni kama ndio fainali yenyewe ya kukusanya kijiji. Siku ya taifa kama alivyozungumza mwenzangu. Kwa hiyo tunategemea kucheza na timu mojawapo maarufu katika Afrika yetu hii, ambao kwa wale ambao mnafahamu katika historia imeshawahi kuvifunga vilabu vingi vikubwa hapa nchini, mengine magoli si chini ya 5 na kwenda mbele. Kwa hiyo timu ambayo tunategemea kucheza nayo ni timu ya AS Vita Club ambayo inategemea kuwasili hapa nyumbani siku ya tarehe 2, na itapumzika na kufanya mazoezi mepesi siku ya tarehe 3, na tarehe 4 itakuwa inacheza na klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni mechi kubwa na wenzetu wamekwisha confirm na wameshatupa na delegation list ya watu takriban 37 ambao wanategemea kuja, hawa ambao watakuwa kwa gharama ya klabu ya Yanga, lakini pia wataambatana na mashabiki na wapenzi wao mbalimbali ambao watakuja kuwasupport.